Bana, kitumbua kishaingia mchanga. Waswahili wanasema saa itakuwaje, tutaweka wapi sura zetu? Bana, mambo si mambo tena, lakini pia ni mambo kwa wale ambao walikuwa hawaombei mabaya hii kapo ya Nandy pamoja na Billnass. Unafahamu, miongoni mwa story ambazo zimekuwa zikizungumzwa zungumzwa sana kwa muda mrefu sana ni kuhusiana na kapo ya Billnass pamoja na Nandy, ama Nandy pamoja na Billnass, kusemekana kwamba kapo yao tayari imeshaingia dosari ama hawako tena kwenye mahusiano na mambo mengine kama hayo. Na zaidi imezidi kuaminika mara tu baada ya Billnass naye siku za hivi karibuni kutupostia picha akiwa yeye na mtoto, jambo ambalo liliweka question mark kwa watu wengi sana kuuliza, je, huyo mtoto ni wa Nandy? Mbona hatujawahi kumuona Nandy akiwa pregnant? Na je, ni mtoto wa nani? Na maana umeenda kuzaa na mtu mwingine? Na wengi sana wakafikiria kwamba huenda Nandy amekasirika ama ameachana na Billnass kwa sababu alishajua kwamba Billnass amempregnant mtu mwingine na issue nyingine kama hizo. Sasa kitu ambacho nahitaji kukwambia sasa hivi, huenda bana yale yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa ni story tu, zilikuwa yani zilikuwa tu ni hadithi ama ni story tu, ila sio kweli. Hawa watu penzi lao bado linaendelea na bado linazidi kushamiri kisawasawa. Haya yamedhihirika wapi? Unafahamu leo kupitia Clouds Media Group wana tukio lao pale na Coco Beach. Kuna ile mchongo ni mihogo, yes, wameita hivyo kwa maana kwamba vipindi vyote leo vitarushwa kupitia pale Coco Beach. Ni kama mihogo festival vile, yani ni kitu fulani hivi, kwa sababu shamra shamra hata sasa hivi ukijaribu kusikiliza Clouds utapata kujua kitu ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo kuna wale mapresenter wa Clouds na issue nyingine kama hizo. Sasa na hawa watumbuizaji akiwemo Nandy pia yupo kule Coco Beach. Na kitu ambacho kimenifanya mimi nihisi kwamba Nenga ama Billnass na Nandy bado wako pamoja ni t-shirt ambayo amevaa Nandy inayoonekana hapo, ambayo nyuma imeandikwa Nenga. Na kama tunavyofahamu Nenga ni kama nickname hivi ya Billnass, kwa maana kwamba ni kama jina ambalo analitumia Billnass na watu wengi sana huwa wanamuita hilo. Kwa hiyo limeshazoeleka, mtu akishaona Nenga ama akishasikia Nenga moja kwa moja anajua kabisa huyu ni Billnass. Sasa t-shirt hiyo hapo ya Nandy nyeupe, nyuma kabisa imeandikwa Nenga, na unamuona kabisa anazunguka kutuonyeshea ama kuturingishia kwamba amemvaa Nenga. Alafu sasa Clouds yenyewe katika caption yao imeandika hivi: Official Nandy hayuko mwenyewe Coco Beach kwenye mihogo, ameambatana na Nenga kwenye mgongo wake. Just imagine hii caption ambayo ameiandika. Na hawa ni watu ambao wanamfahamu sana Nandy. Unajua Nandy pale Clouds ni kama nyumbani. Kwa hiyo amemwambia Nandy hayuko peke yake hapo Coco Beach kwenye michongo ya mihogo ama kwenye mihogo, ameambatana na Nenga na Billnass kwenye mgongo wake, akimaanisha kwamba Nandy yuko bana, kapo iko pale. Yani Nandy na Billnass wapo wote. Yani yuko na Nenga na yuko na Nenga, unaona? Sasa watu wamejiuliza kumbe hawa watu walikuwa hawajaachana. Kwenye comment huko mizozano kibao tunasema jamani, sisi tulishajua kwamba hao watu tayari wameshaachana na tayari ilikuwa inakaribia kuzikwa kabisa hii kapo, kwa sababu unafahamu hata Nandy juzi kati alivyokuwa anatambulisha kuwa ambassador fulani hivi wa kampuni fulani hivi, alizungumza, aliulizwa kuhusiana na vile ambavyo Billnass ameposti picha akiwa na mtoto na issue nyingine kama hizo, yeye amezungumziaje ama amelionaje ama amelichukuliaje. Na Nandy alivyojibu, alijibu akasema kwamba kama ameamua kuwa na mtoto it's okay, si kitu kibaya. Na alisema kabisa Nandy kwamba sio kwamba yuko single, yuko na mtu. Lakini katika mazungumzo yake kama uliweza kumnoti vizuri, hakuweza, yani ni design fulani hivi, hakusema kabisa kwamba hayupo kwenye mahusiano na Billnass. Yani hakukataa, alisema tu yupo kwenye mahusiano ila hajasema yupo kwenye mahusiano na nani. Lakini walivyoulizwa kuhusiana na mipango ya nini, mipango mingine ya mahusiano yao na issue nyingine kama hizo, alikuwa akijibu azifu wako kwenye mahusiano. Mimi kuna vitu ambavyo nilivinote pale kwenye ile interview. Kwa hiyo huenda ni labda walikuwa wamekorofishana, kwa sababu kwenye safari ya mahusiano bana haya mambo huwa yanatokea. Alafu mahusiano na Nandy na Billnass ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima misunderstandings zitatokea ukizingatia wote ni mastaa na issue nyingine kama hizo. Lakini kama wote mnasafiri katika safari moja na mnadhamiria kufika kule mnapopataka, basi lazima tu matatizo yote yanaweza kusovika na maisha mengine yakaendelea mbele, na ndivyo ilivyokuwa. Nandy kuna kipindi alisema kabisa kwamba mahusiano yao yani ni complicationship, yani yapo, yani hivyo, yani complication na issue nyingine kama hizo. Lakini Juzi kati na hapo tulipata kuona na Billnass akiwa ameposti ile picha akiwa na yule mwanadada, na pale unaona kabisa kama imeandikwa ni 40. Watu wakasema jamani, mbona mambo yanazidi kuwa mengi leo? Naamini ina maana Billnass ni kweli kabisa huyu mtoto ni wake. Na akaenda mbali zaidi Billnass hata kwa habari ya Insta story yake kuna kitu ambacho alikiandika, unaona, aliandika, alisema penzi letu sisi si la kwanza kuisha, na ugomvi wetu ye hajui chanzo wala kisa, ye ni malaika, usimweke kwenye vita. Watu wakasema ina maana hapa Billnass ameamua kutupiga madongo ama kutuambia kabisa vile vitu ambavyo vinaendelea, kumsema huyo mtoto ama kuhadisi mahusiano ya Nandy ama kumsema Billnass kwamba huenda Nandy amemwacha kwa sababu ya labda aligundua kwamba Billnass amemsaliti, labda amezaa na mtu mwingine na issue nyingine kama hizo, ndio maana akamwacha. Kwa hiyo yeye Billnass alifunguka akapost kwenye Insta story, kama unakumbuka nilikusogezea hiyo story kwamba Billnass amefungua kuhusiana na mtoto wake. Alisema kabisa yeye ni malaika, tusimweke kwenye vita. Sasa mpaka sasa hivi haijajulikana kwamba yule mtoto ni wa nani. Japokuwa kuna wengine wanasema ni mtoto wa ndugu yake na nanilia na huyu na Billnass, kwamba siku alienda kwenye 40 na issue nyingine kama hizo, ndio maana akajikuta anapiga picha ya pamoja, kwa sababu hata Nandy pia alivyoulizwa kwa habari ya kwamba wewe lini utamzalia Billnass ama ulikataa kumzalia Billnass, akasema hapana, mimi ni kwamba tu yani muda bado. Yani muda bado, lakini hivyo akitaka mimi nitafanya nini, nitampatia. Kwa hiyo ndo hivyo, yani kuna vitu vingi sana ambavyo alivizungumza na issue nyingine kama hizo. Sasa hatuelewi kwa kweli, kwa sababu kila mmoja yuko na lake, na huyu leo amevaa nenga. Sasa tumwamini nani? Huenda lakini walikorofishana, alafu sasa hivi wako sawa, kwa sababu hapa hata ukiangalia hii caption kwamba Nandy hayuko peke yake kule Coco Beach, ameambatana na nenga kwenye mgongo wake, na usikute hata Billnass pia naye anaweza akawa maeneo hayo, hatujui. Sasa kama amevaa nenga, kwa nini amvae nenga? Jamani, comment ni nyingi sana hapa. Huyu anasema nenga, kwa nini asimtie tu mimba huyu mdada? Alafu mwingine akasema alafu mbona kama amenenepa sana? Unamwambia nani mbona amenenepa? Huyu hapa anasema kumbe hamkuachana, kumbe hawakuachana nao hawa, hivi wanatuchanganya akili zetu. Huyu hapa anasema kaambatana na nenga kwenye mgongo, yani afu akacheka, yani anaicheka ile caption. Huyu hapa anasema kwamba anataka attention. Mwingine hapa akaja akacomment akasema kwamba, mwingine hapa akaja akacomment akasema kumbe hawajaachana, na yeye anashangaa kuona kwamba mimi nilijua mmeachana, alafu leo hii tuje kuona wewe Nandy umevaa t-shirt iliyoandikwa jina la Billnass. Hivi kweli kwa akili ya kawaida tu mtu unaweza ukafikiria nini? Jamani, labda ndo vile kwamba tukiachana hakuna uadui, maisha mengine yanaendelea kama ambavyo ilivyo kwa Harmonize pamoja na Kajala. You can see yule anacheza ngoma zake kama kawaida, lakini pia tumemwona Harmonize pia anampost na muita big sister. Kwa hiyo kuna maisha baada ya kuachana. Kikubwa tu sawa mme move on, lakini kuna maisha baada ya kuachana, kwamba sio kwamba mnasaudiana kivile, kwa sababu wote ni wanamuziki. Wote ni hivyo, yani kuna ile kusapotiana. Sasa labda wenzetu ni vile wazungu wanaishi kizunguzungu, sio kama sie huko wabongo wabongo, kwamba yani mkiachana basi hapo piga block, usitaki tena kukuona. Mtu anaweza kama hata mji eti kisa kwa ajili ya mtu fulani. Anyway, huyu hapa anasema mi Nandy ananiboa kujikosha kwa nenga. Unaona? Huyu hapa alicomment akasema kwamba nenga sijui anakwama wapi kumuoa Nandy. Nimeipenda hiyo nenga. Mwingine hapa akaja akacomment akasema afadhali jamani, hii kapo naipenda jamani. Anaipenda yani kwamba alivyoona hivyo anaona kabisa kwamba ni afadhali labda amerudiana kwa sababu hii kapo yeye kama yeye anaipenda. Huyu hapa anasema jamani, Billnass Nandy anateseka huku. Alafu mwingine akacomment hapa akasema wazee sijui kwa nini naipenda hii kapo sana kiasi hichi. Alafu pale akamtagi Billnass pamoja na Nandy na hivyo yani. Huyu mwingine akasema nenga kama nenga na yani issue kama ilivyo. Sasa kitu ambacho hapa kimeweka maswali mengi ni hilo t-shirt tu alilovaa Nandy limeandikwa nenga. Kama hawako pamoja, unafikiri angeweza kufanya kitu kama hiki? Au ndo vile nao wanaishi maisha ya kizungu? Au ni kweli hawajaachana? Kwa sababu nikijaribu kufikiria hata ile interview ya mwisho ya Nandy kuifanya alivyokuwa anamzungumzia Billnass, tunaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo anavihide, hataki kuvizungumzia sana, lakini ni kama alikuwa anajaribu kuficha ukweli kwamba bado wako pamoja. Unajua bana, maisha yamebadilika. Sema tu binadamu sisi tunaishi kwa mazoea. Yaani kwamba ukishazoea kwamba kuona watu wako pamoja, kufanya kila kitu pamoja.
Kuposti post. Kwa hiyo ukiona wamepoa unaweza ukafikiria labda hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, yani kuna kitu hakipo sawa. Huenda labda tu ni maisha yao waliamua, hebu kwanza tupumzike kwenye mitandao kwa habari ya mahusiano. Watakofikiria kwamba tumeachana watajua wenyewe, lakini si yetu anatunyokea, si yetu mengine anaendelea. Kwa hiyo huenda labda walifanya maamuzi hayo, lakini pengine huenda waliachana kweli, leo wameweza kurudiana sasa hivi, ama lolote linaweza kutokea, lakini yote ni heri. Leo Nandy amevaa t-shirt ambayo nyuma imeandikwa jina la mpenzi wake Billnass ama Nenga. Drop comment yako kuniambia kwamba unahisi au bado wako pamoja ama ni kwa nini Nandy amefanya hivyo. Hebu andika comment yako nasi tutapita, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.